Vitongoji vya Masuche na Msyasya vyenye zaidi ya wakazi 3,000 vipo umbali wa takriban kilomita 20 kutoka makao makuu ya kijiji cha Samang'ombe kilichopo ndani ya kata ya Ivuna. Umbali huu unawalazimu wananchi wa eneo hili ambao ni jamii ya wafugaji na wakulima kuanzisha ujenzi wa shule ya msingi ambayo ni shikizi ili kuepusha watoto wao kukosa masomo.
Tulianzia nyumba ya miti, tuliona umbali ya watoto kwenda hadi Samang'ombe, wengine wanaishia msituni kwa ajili ya matope. Kwa mfano msimu huu.
Shule yetu kwa kweli tulianza wenyewe, tulijitolea sisi wazazi kwa kuona watoto wetu wanateseka kwa mazingira ya kwenda shule. Shule mama ambayo iko Samang'ombe hapo ni mbali kwa watoto wadogo hao, hawezi wakafika.
Shida yetu madawati hatuna ya shule hii, watoto wanakaa chini. Pia bati yenyewe imefeli, mnaona hata wenyewe hiyo hapo, pamoja na maji inaleta shida.
Lakini shule hii inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa madawati, sakafu, madirisha, choo na maji, hali ambayo inasababisha ugumu kwa watoto wanaosoma hapa.
Tunakaa chini kuandika tu, mtu akianza kuandika anadondoka, mwalimu anampiga, kwani umeandika vibaya.
Madawati bado hatuna madawati, tunakaa kwenye mbao na nilizi chini bado kuna udongo na tope hizi, tunateseka sana njiani.
Ukosefu wa barabara katika eneo hili ni changamoto nyingine inayopigiwa kelele na wakazi hawa.
Umeacha gari kule ni kwa ajili ya barabara. Hiyo ni kilio namba moja ambacho kinaweza kufikisha hata tunasema wadhamini wanaweza kafika kupitia barabara.
Fikiria kwa kama kuna mama mjamzito ameshikwa uchungu, Mheshimiwa Mbunge, anataka kujifungua, anapitishwa wapi pale? Anapitishwa wapi? Mtoto ameumwa malaria, anakimbizwa wapi?
Mbunge wa jimbo la Momba Condester Michael Sichalwe analazimika kufunga safari kwa kutembea kwa miguu umbali wa kilomita 10 baada ya gari lake na pikipiki kukwama kufika eneo hili.
Lakini nafikiri kwa pesa zangu kutoka kwenye mfuko wangu ambao sio mfuko wa jimbo, nitajitahidi angalau niwapatie kiasi cha pesa shilingi 400,000. Ninaamini kama mmeweza kujitolea kwa nguvu zenu mkawajengea watoto jengo likafika hapa na bati mkapiga, nina imani hata mbao huko mtajitahidi, tutafute mbao kwa kushirikiana ili tuje tuwatengenezee watoto wetu sehemu ya kuandika na sehemu ya kukaa.
100% jimbo la Momba ni vijiji, hivyo wananchi wake bado wanakabiliwa na changamoto rukuki zinazohitaji huruma ya serikali iliyopo madarakani kuzitatua.